Kwa jina naitwa Rahim Maridadi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Machimbo iliyopo halmashauri ya manispaa Temeke, kata ya Yombo Vituka. Kimsingi hivi vijiwe vya bodaboda vinatusumbua sana. Vinatusumbua kwa kuwa tushakaa vikao zaidi ya vitatu vinne, tukawalazimisha kwamba wavae reflector. Lakini mpaka sasa hawa vijana wa bodaboda wamekaidi kutokuvaa reflector. Kwa nini tunasema wavae reflector? Kwa sababu tunajua wahalifu hapendi kujionyesha. Kwa hiyo kama ukivaa reflector unakuwa tayari wewe ushaonekana na jamii kwamba huyu ni bodaboda. Kwanza kufanya uhalifu utajulikana mhalifu huyo ni nani, katokea kijiwe gani cha bodaboda. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa hili swala la kuvaa reflector wamelikaidi, mimi kuanzia Jumatatu kama ofisi yangu ya mtaa kwa kushirikiana na polisi kata tutapita kijiwe hadi kijiwe. Kijiwe chochote kigunduka, kijiwe chochote ambacho madereva wa bodaboda hawatovaa reflector, mimi nitachukulia hatua, kwa sababu wananchi wanakuja wanalalamika, wanaporwa. Unakuta bodaboda inapakiza watu watatu, wanapita mtaani, unakuta mtu anaongea na simu anampokonya, kuta mtu sengine ana pochi lake anapokonywa. Kwa hiyo sasa unapopokonywa, sisi mimi kama mwenyekiti wa mtaa nikasema bodaboda wote ndio wezi, lakini sasa tuwatenganishe. Tutapovaa reflector tutajua kwamba hawa wezi, hawa si wezi. Kwa maana lazima niseme kwamba kuanzia Jumatatu nitafanya operation nzito ya kuhakikisha wale vijiwe vyote ambavyo vina bodaboda kuvichukulia hatua sanjari na kupeleka vituo vya polisi Sigala, kwa sababu taarifa wanayo, Chang'ombe taarifa wanao kwamba hawa ni waagizo wa bodaboda, kwa hiyo watakuwa wamekaidi. Kwa hiyo mimi nitachukulia hatua.
Labda mwenyekiti, ofisi yako imeshapokea malalamiko yoyote yanayotokana na vitendo vya wizi kupitia bodaboda?
Ni kweli, mara mwisho ilikuwa juzi tu, walikuja wananchi kama watatu waita malalamiko yao kwamba kuna barabara fulani ya mishemishi, kuna vijana bodaboda wanapakizana watatu mpaka wanne, walikuta mtu anaongea na simu anapokonya, walikuta mtu ana pochi anapokonya. Malalamiko yapo kwa vijana wa bodaboda.